Kwenye dancing unayapapasa kidogo, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu unaona watu wengi mpaka wanajiongeza, wengine wanafungua class, wengine wanaimba.
Yeah. Yeah.
Unanipata vizuri eh?
Nakupa hapo tuko sawa kabisa. Yeah.
Ah, okay. Basi labda huu mtambo tu, mtambo Mhm.
Ah, mtambo ongeza sauti juu hapo.
Umeelewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo nawaona ni watu ambao madogo ambao watakuja kufanikiwa kama watakuwa na mipango ile kuwa bora.
For sure. For sure. Mipango.
Lakini vile vile nitoe wito kwa wasanii wa Tanzania, wawatumie hawa vijana, wajivunie wao, kama ambavyo tunaona Ghetto Kids kutoka pale UG Uganda.
Yeah. Yeah. Tena walionekana kwenye wimbo wa Eddie Kenzo. French Montana anasema aliona kwenye wimbo wa Eddie Kenzo, Maria Rosa, na akawapenda.
Umeelewa sasa? Mhm.
Na sasa hivi mzongo amebadilisha maisha wale vijana. Kipindi kile tulikuwa wadogo wadogo kama kidogo anaonekana thug life kidogo. Sasa hivi wamejipata mzee.
Mm. Ah, wale sana unakumbuka walienda mpaka American Got Talent wale, na yule nani aliwapa Golden Buzzer for the first time.
Yeah. Definitely. Yeah.
Yani unajua zile ilikuwa sio
Na wanasoma shule si za kinyonge mzee, kupitia kipaji.
na historia ya lile kundi ni madogo fulani hivi ambao walikuwa wametoka kwenye maisha magumu.
Yeah. Definitely.
Kwa mchizi akawa amewachukua amewakusanya, akasema bwana, tutumie talenti zao ili waweze kufanikiwa kimaisha.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini hata Tegeta Kids tukienda kufuatilia historia yao, sio kwamba watu ambao labda pengine wana maisha bora sana, ni watu ambao wanajitafuta.
Hapana. Yes. Walishasemaga kuna interview walifanyiwa baada ya wimbo Diamond. Yule kiongozi wao yule mtoto, napenda kwanza wana confidence ya kujieleza mzee. Alisema sisi tumetokea maisha ya kawaida tu, wengi wetu bado tunasoma, lakini wazazi wetu waliamini kwenye vipaji vyetu. Na kama ulivyosema mwanangu, vijana wasanii wetu wawashike mkono wale watu. So na French Montana namuona anazengea sana kwenye page yao, ana like sana. Ya, chochote kinaweza tokea.
Basi sasa ndo hii wajifunze, tusisubiri mpaka sijui msanii kutoka nje aje aoneshe umuhimu wa wasanii ambao sisi tuko nao ndani.
Yeah. Ndio. Kweli.
Sisi pia tuhakikishe tunaonyesha umuhimu huo.
Yeah.
Kwa hiyo niwapongeze pia wasanii wote ambao wamefanya kazi na bwana na wale watoto.
Kweli sana.
Wanajua sana.
Kuna kitu Haji umezungumza cha muhimu sana kuhusiana na dancers. Kuna kitu kinaendelea kwa hawa madansa si kizuri. Haja dansa ni career ambayo inatakiwa kupewa heshima yake.
Yeah.
Siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuongezeka hawa watu. Na kuongezeka kwao nini? Tunapenda, si kitu kibaya, lakini hawana strategy za kufanya dansa kuwa pesa. Kuna sehemu moja hapa katikati, Kijitonyama katikati hapa, ndugu zangu wanafanyaga mazoezi pale.
Okay.
Wapo wengi au madansa wa kutosha sana. Ukiwauliza ni kwa nini mmechagua kufanya hii kitu, kuna nyimbo za wasanii wao wanapenda tu kucheza, hawajui kwamba hii kitu inaingizaje pesa. Niliwa challenge tu kidogo, bwana mzee, wewe ni dansa mkali sana, hii kitu wewe itakuingizaje pesa? Ushaonekana kwenye machupa mengi ya wasanii na unalalamika kwamba da mwanangu, umeona sisi tulivyo hivi, msanii anaweza akamaliza wakawapoza teni teni tu, yani mwanangu huwezi amini. Yeah.
Okay.
Nikasema nyie mnaipa vipi thamani? Angel Nyigu anaweza akachezeshwa akapewa teni? Hapana, wale washajipata, wale wana majina. Sasa nyie ambao mnakuja na